Siku zote hakuna kitu kibaya sana kama kunakuwa na mgawanyiko na mpasuko katika familia, na mbaya zaidi mpasuko huo ama mgawanyiko huo unatokana na sababu za kijinga, naweza nikasema. Hakuna kitu kibaya inapotokea ama inapojitokeza kuonekana kwamba mgawanyiko kati ya familia husika inatokana na sababu ambazo si za msingi, hazina mashiko na wakati mwingine si nzuri zaidi kwa jamii inayotuzunguka. Kumekuwa na kilio cha watu wengi sana kwa muda mrefu kwamba inafikia mahala watoto tunaowazaa wenyewe wanakuja kutudharau. Hii ni kutokana na ukuaji wa teknolojia, watu wanazitumia teknolojia tofauti na namna ambavyo ilitakiwa zitumike. Lakini pia kumekuwa na utovu wa nidhamu kwa watoto wenyewe ambao tunawazaa katika kipindi cha hivi karibuni. Sasa sintofahamu hiyo bwana imefika mpaka katika familia ya Mama Dangote. Wanasema kinyago unachokichonga mwenyewe kinakutisha bwana, kinataka kukutisha. Mtu anakung'onga na kuzoza, lakini umemzaa mwenyewe, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa ni changamoto kubwa sana na imemfika sehemu ambayo Mama Dangote mwenyewe anashindwa kuivumilia kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo popote pale ulipo, karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Natumai unaendelea vema kabisa. Jambo la msingi, kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe upande wako wa kulia, kisha itakujia kengele kama tatu hivi, bonyeza kengele ile ya juu kabisa iliyoandikwa all notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na familia ya Hatua TV popote pale walipo, na wewe ulipo unaungana nayo. Lakini pia kule Instagram inapatikana kwa jina la Hatua TV hivyo hivyo. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na familia hii moja kwa moja. Ndugu mpenzi mtazamaji, siku za hivi karibuni, ni siku mbili tu zimepita, ilikuwa ni siku ambayo Mama Dangote alikuwa anatimiza siku yake, I mean, anatimiza miaka kadhaa tangu kuzaliwa. Ilikuwa ni maadhimisho ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, miaka 50 na si haba. Hongera kwake, ni jambo jema sana na la kufurahisha mno. Sasa kipindi akiwa anasherehekea hiyo sherehe yake ama sikukuu yake ama birthday ya party yake, ilikuwa ni by surprise. Ni kutokana na kwamba hali yake katika siku za hivi karibuni haikuwa poa sana, so ilimfanya kutokuwa tayari kufanya maandalizi makubwa tofauti na matarajio ya walio wengi. Ni kweli Mama Dangote yeye pia ni moja kati ya wazazi ambao wamebahatika kuwa na watoto maarufu wenye ushawishi mkubwa, lakini pia watoto ambao kwa namna moja ama nyingine wana majina makubwa Afrika. Lakini changamoto ya mahusiano ya mtoto wake yanakuja kumletea ishu ngumu zaidi, hasa kwa mtoto wake ambaye amemzaa mwenyewe anayeitwa Esma Platnumz. Mambo mengi yalifanyika, event ilikuwa kali, iliyopendeza. Bi Sandra mwenyewe alipendeza sana. Na akaandika kabisa alhamdulillah, mama wa watu mzuri mwenyewe na shingo yake njema kabisa ya vidani, alipendeza kweli kweli, mashallah, Mungu ambariki kwa kweli. Hongera zake, alizaa mtoto ambaye anamheshimisha kwa sasa. Huenda hii heshima anayoipata isingekuwa hivyo, kusingekuwa na jina la mwanae. Sasa Esma Platnumz ambaye ni rafiki kipenzi wa huyu mwanamke, nikimaanisha Bi Sandra, yeye bwana kidogo wanapishana na kaka yake kwa sasa, kutokana na ukweli kwamba yeye ana mtu ambaye tayari yupo katika moyo wake ambaye ni Aaliyah. Sasa katika siku hii ya kuzaliwa, Mama Dangote aliamua kuondoa ule ukingo ambao ulionekana unawekwa na yeye kwamba hapendezwi na Zuchu. Akaamua kuziba midomo ya watu wengi sana baada ya kukubali birthday wishes za Zuchu ambazo alimtumia na kushukuru kabisa kwamba anampenda na ni kipenzi chake. Alifurahia kwa sababu Zuchu alimuita ni mama kamanda, mpambanaji na mambo mengine kama hayo, na alimshukuru kwa kumpenda zaidi. Sasa picha nyingine akaja akashare akiwa na Aaliyah, akiwa pamoja na Esma ambao ndio walimuandalia party by surprise. Naomba nikusomee hii caption ya Mama Dangote, alafu nitakujia na maneno ya Esma Platnumz, ndio utakuja kujua huyu dada hawakukosea kumuita Yuda Iscariot kama yeye mwenyewe anavyojiita. Alisema nyie watu wawili Esma Platnumz na Aaliyah, majuzi mlinipata kweli kweli, mlinifanya bibi kizee mie na mkanipata.
Esma wewe wa kunifanya kama Taraji kweli. Taraji ni mtoto wa Esma yule mdogo kabisa. Eti njoo tutoke, kumbe mmeandaa namna hii. Lakini nilishashtuka, niliposhtuka ni pale uliponifata nje tu. Haya, asanteni sana sana sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionionyesha, nawapenda sana. Akaweka alama ya love, kopa zikibembea pale za kutosha kabisa. Sasa hii nimependa kitu kimoja, na watu wengi wamecomment positive kwamba Mama Dangote ameamua kukaa katikati sasa, hajaonekana kuwa upande wowote ule, si wa Zuchu, si wa Alia, lakini alipiga picha na Alia, alipiga picha pia na Esma Platnumz ambao ndio walikuwa wamemwandalia hii part na keki kumkatia kabisa. Lakini huku Esma Platnumz yeye amezidi kusisitiza kwamba kaka yake anafaa zaidi akiwa na Alia. Unajua tena kuna influence kubwa sana ukipendwa na mawifi, ukipendwa na mama, unakuwa na kauhakika fulani ka kuingia kwenye nyumba husika wewe kama ni mwanamke. So hiki nadhani ndicho ambacho anakumbana nacho Alia kwa sasa, kwamba anapewa sapoti kubwa sana na upande wa Mama Dangote, hasa huyu Esma Platnumz ambaye ni dada yake kabisa Diamond Platnumz. Swali la kujiuliza, Esma anaweza akaishi bila Mama Dangote? Esma Platnumz ni sahihi kumchukia ama kuonyesha kutoridhishwa na maamuzi ya Mama Dangote? Je, ni sahihi Esma kulalamika kuhisi kama Zuchu anapendelewa na Mama Dangote, na huku akisisitiza kabisa kwamba Alia ndiye wanaendana na kaka yake? Ni lini unaweza ukamchagulia mtu wa kuwa naye hasa mwamba kama Diamond Platnumz, Chibu De, Chibu Dangote mwenyewe, miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wengi tunafahamu kwamba akiamua jambo leo, kesho analitimiza. Hasubiri wala hapepesi macho. Mmoja kati ya vijana ambao kiuhalisia wakiamua kufanya mambo yao huwa waangalii na wala hawasubiri nani kasema nini. So je, unaweza ukamcontrol kwa staili hiyo? Jibu ni hapana, na ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa upande wa yeye Diamond Platnumz yuko stressed, lakini anaendelea kufanya mambo yake. Portugal kafanya jambo kali na alifanya kitu kikubwa kabisa, na anaendelea kuwakilisha vema kabisa WCB na Wasafi kwa ujumla akiwa ughaibuni. Haijamshusha, haijamfanya airishe show zake, wala haijamfanya aache kumpenda Zuchu. Mahaba yameendelea na yamekuwa makubwa zaidi kuliko hata vile tunavyofikiria sisi. Zuchu naye ameshare picha akionekana kama yuko Afrika ya Kusini na ameonyesha meno yake mapya ambayo amenunua kwa thamani kubwa zaidi, akiwa bize na simu yake smart kabisa ambayo ametengenezewa na Infinix, na yeye akiwa ni moja kati ya brand ambassadors wa simu hizo. Ndugu mpenzi mtazamaji, tuna jambo la kulijadili hapa ambalo nadhani mimi na wewe tunaweza tukawa na sehemu ya kujifunza jambo kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii. Esma kuonekana kuwa na beef na bwana na I mean na Zuchu kumradhi, ambaye ndiye ni kama wifi yake tayari, kwa sababu imeshakuwa confirmed na hakuna namna tena ya kuzuia, kwa sababu tayari hawa watu wanaonekana ni wapo kwenye mahaba yaliyokolea kabisa, mpaka Mama Dangote kaamua kunyoosha mikono. Ndio tunarudi pale pale kwamba mapenzi ya mapendo yana nguvu zaidi kuliko hata vita. Acha maoni yako hapo chini nami nitapita nayo moja kwa moja. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usahau kusubscribe, turn on notification, kufollow Instagram, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, ili waweze kufikiwa na kujua habari hii. Hatua TV tuko nawe popote ulipo. Chao.